Hili pia na kitu nimekumbuka nitakitolea tambii. Leo tunaandikiana SMS hizi message kwenye simu. Mtu atoa salamu anaandika AS, maana yake nini? Au AA ina salamu alaikum ni nini? Lakini yale maneno mengine yaweza kuandikia mengi, hata kama ni umbea, akaanza juu mpaka chini, salamu peke yake ndio ilimshinda, akaandika herufi mbili. Lakini hapo hayo yanayokuja hayo sio kwa na maana, yote hajayaandika kwa herufi, ameandika maneno yenyewe. Sasa lile neno ambalo atapata thawabu, ukimwambia mwenzio assalamu alaikum thawabu 10, andikeni hivyo. Wanawachuoni wanakataza kwamba hakuna AS sio assalamu alaikum, AA sio assalamu alaikum, sio maana yake hivyo kwamba double A ndio assalamu alaikum, hakuna hivyo, hilo sio wala halijulikani. Kama vile kuandika AS alayhi salam sallallahu alayhi wasallam SW, hiyo mambo ya Mashia ndio vitabu wanaandika hivyo, ndio wanavyoandika, ndio alayhi salam ain, hamna hivyo. Sallallahu alayhi wasallam ukaandika sallam, andika sallallahu alayhi wasallam. Hili linakatazwa na wanachuoni wa Ahlusunna kwamba haifai kuandika hizo herufi mbili tatu. Hili nimelikumbuka hasa watu wafanya, muda mwingine mtu anakutumia message andika AA, vipi hamjambo, na hivi pia mjambo, mbona hukuniandikia kama hivyo? Ukaandika V na lile P na ukaandika V na H, ukaandika na J, ukaandika na M na B, nikajua si jambo. Mbona umetaka kuandika maneno yote hayo ili kushinda assalamu alaykum ambayo ina thawabu 10 ukisema assalamu alaykum. Haya basi maandishi tu hayamalizi wino wala kidole wala karatasi, ni kwenye message tu, uweza ukapiga tu, kipiga imekuja yenyewe assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh mpaka barakatuh yaje yenyewe, wewe huiona hutaki kuiweka, ili mradi zile thawabu usipate. Si sehemu rahisi tu ya kupata thawabu 30 hiyo. Kwa hiyo hiyo pia nitoa tambii kwamba limeingia maneno hapa kati na kwa sababu ya kujifananisha na Mayahudi na Manasara. Qur'ani imekataza na aya hii tunaisoma, wala yakunu kalladhina utul kitaba min qablu, na wala wasiwe kama wale waliopewa kitabu kabla yao. Fatala alaihimul amadu, zama zilirefuka kwao. Tala alaihimul amadu faqasat qulubuhum, ikawa migumu mioyo yao kukubali sheria baada ya kuwa manabii wameondoka kwa miaka mingi. Na sisi isije ikawa baada ya kufa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa muda mrefu mpaka tuliofika sisi, ikawa mioyo yetu sasa migumu kukubali nini? Mafundisho na maelekezo ya mtume wetu sallallahu alaihi wasallam.